Nayo kanisa ya Kikatoliki imeendelea kulaani makundi ya wahuni yanayotumika kuvuruga maandamano ya vijana katikati mwa jiji la Nairobi na hata kutumia fursa hiyo kuwapora Wakenya wasio na hatia. Na kulingana na Askofu Philip Anyolo, kuruhusiwa kwa magenge hayo yaliyojihami kwa rungu chini ya ulinzi wa polisi ni hatari kwa usalama, hali inayohujumu haki ya Wakenya kuandamana kikatiba, huku akisema visa vya vijana kuuliwa kinyama ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Anyolo alizungumza haya hapa jijini Nairobi katika mkutano mkuu wa kuadhimisha mwongo mmoja tangu kuasisiwa kwa benki ya Caritas inayolenga kina mama na vijana kiuchumi.
Police and goons are a bad precedent, a bad precedent for any government, for any people who are living together, because you are learning people to, you are arming people so that they may also arm with themselves with whatever they can arm. Because regarding those big sticks, you can get another stick also for anybody to have to use it. Anyway. And in the long run, they will be looking for guns.
We have a program where the youth are able to get small, small loans and they are able to start their own small businesses and grow those businesses.